Shingo ngumu. Bwana asifiwe sana. Mungu aliita hawa watu wa shingo ngumu kwa nini? Sababu walikuwa na mapambo, walikuwa na mashanga zao, walikuwa na mahirizi zao za miungu yao, walikuwa na machuma zao, walikuwa na mabangili zao. Bwana asifiwe sana. So maandiko yanasema kwamba watu waliposikia vile Mungu anasema ya kwamba hataenda na sisi, atatuma tu malaika, ya kwamba hawa wamekuwa watu wa shingo ngumu. Maandiko yanasema ya kwamba waliposikia ripoti ya Musa, wote walianguka chini, wakatoa shanga zao, wakatoa mabangili zao, wakatoa masaa zao, kila kitu wote alikuwa nayo ambayo walijihisi ya kwamba hii haipendezi Mungu, walitoa siku hiyo. Maana Mungu aliambia Musa, ambia watu watoe hizo shanga zao na mapete zao na vinyago zao ili nifikirie vile nitakavyowafanyia. Bwana asifiwe sana. Walitoa ili Mungu afanye nini? Aone vile anaweza kuwahurumia. Bwana asifiwe sana. Na Exodus 19 inasema kwamba Mungu akaambia huyo Musa bado ya kwamba sasa hao watu sababu wamejifanya vichwa, wamejifanya jasiri, waambie wajitakaze siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mimi mwenyewe ninakuja, ninateremka, niongee na hao mimi mwenyewe. Kwa hiyo waambie wajitakase, wafue nguo zao, wajitenge na mambo ya mwili, wajitakase na watoe kila kitu ambao wanaona kwamba wanaweza enda mbele za Mungu wakubalika. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia Musa wapatie restrictions ya kwamba wafundishe ya kwamba hapo kwa mlima, ile mlima ni madhabahu sasa, ya kwamba unapokuja hapa mbele, unapokuja kukutana na Mungu, lazima ujiandae vizuri. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha kama watu walitoa mabangili zao, walitoa shanga zao, ile wewe umekuja nayo hapo umetoa wapi? Bwana asifiwe sana. Inamaanisha Mungu anataka ukikuja kwake, kuja kama umejiandaa, maana unaenda kukutana na Baba. Mtu mwenye amejitenga na mambo ya dunia hii, mtu mwenye ametoa vinyago, mtu mwenye ametoa shanga zake, mtu mwenye amejitoa vipuli, ili Mungu huyu akaweze kumhurumia. Biblia inasema kwamba waambie waende, maana nimeenda kuwafukuzia mbele yao Wahiti, Wayunani na zile makabila zote ambao zilikuwa mbele yao. Wana wa Israeli hawakuwa wanapigana na watu. Mungu alikuwa anawafukuzia tu. Wakiingia hapa wale wanasikia kwamba hao watu wamefika hapa, wanahama. Wakifika pipeline wale watu wanasikia wako hapa pipeline, wanasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa swali yangu ni, uko hapa dada, uko hapa ndugu, kama Mungu hajawahi kupigania hata vita moja, nastahili ujiulize swali, je, shida inaweza kuwa wapi? Mimi sijui kujitayarisha kukutana na huyu Mungu wangu. Kama Mungu hajakufukuzia adui hata mmoja, jiulize swali, je, ni nini hii ambayo niko nayo? Bwana asifiwe sana. Tunapokuja mbele za Bwana hapa kama hapa, kama umepaka mdomo mpendwa, sidhani kama utapendeza Mungu. Kama umekuja na shanga hapa mbele ya Mungu, sidhani kama umependeza Mungu. Kama uko na hirizi yako kwa kiuno, sidhani kama unapendeza Mungu. Maana Mungu aliwaambia hao watu, nimewaangalia, nimewachunguza, wamekuwa shingo ngumu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana, nataka ukuje kama umetoa shanga zako, ukuje kama umetoa hirizi zako, ukuje kama umejitakasa vizuri, ndio kuja hapa mbele. Na ukikuja kama umemaanisha, basi utaenda na baraka yako. Bwana asifiwe sana. So nataka tusimame mbele za Bwana tunapopata waimbaji.